Kaunti ya Kilifi sasa wamewataka viongozi wa kisiasa nchini kushiriki mazungumzo ya kitaifa ili kutuliza hali ya joto la kisiasa ambalo limeenea nchini. Wakiongozwa na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Malindi Wilbard Lago, wamesema kuwa joto la kisiasa linaloshuhudiwa nchini huenda likazidi kuleta wasiwasi kwa Wakenya iwapo hakutakuwa na njia ya mazungumzo. Viongozi hao kutoka madhehebu mbalimbali wakiwemo wa kitamaduni wamedai kuwa taifa kwa sasa limekumbwa na misukosuko mingi ya kisiasa na kwamba pana haja ya mazungumzo ama haja ya viongozi na wanasiasa kuhubiri amani. Mwisho.
Kenya tuna trust deficit kubwa sana, na kama majadiliano kabla hayajaanza, lazima kuwe na mbinu za kuboost hii trust, na pengine si wanasiasa tu wana dialogue, labda viongozi wa dini wa dialogue vyao, wanasiasa na wao peke yao wa dialogue, vijana wa dialogue, alafu sasa walete hayo makubaliano yao.
Naona kuwa nchi yetu inatupeleka mahali ambapo si pazuri, na kwa hakika kumekuwa na wito muhimu sana kuwa tufanye intergenerational dialogue, mazungumzo muhimu ya amani na maelewano yafanyike kwa vitengo vyote. Haya kwa hakika sisi kama viongozi wa kidini tunayaunga mkono 100%, ni muhimu sana.
Ili hii nchi yetu, kwa sababu ni yetu sote. Hii nchi ya Kenya si ya mtu mmoja, ni yetu sote. Kwa hivyo tukitaka kuishi katika amani, lazima tufate sheria, tufate katiba, na katiba haijaturuhusu kwamba tuibe kura.
Tuelekee kaunti ya